Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yaani sikutarajia kama ungefungua duka kubwa hivi.
Umekuja kununua au kuchunguza?
Hapana jirani, sio hivyo. Tunashangaa, ni mabadiliko makubwa sana. Ndio maana tunashangaa, ni ghafla tu yani uje. Sema sawa. Jirani, mume wangu kaenda kazini, kasahau kuniachia hela. Nilikuwa naomba mchele kilo moja. Mume wangu akija nakuletea.
Yaani duka la siku ya kwanza ndo kwanza unaweza kunikopa. Mwanzo ulikuwa unakopa wapi?
Kwa Mangi.
Sasa uende leo hajafungua.
Hapana, sio hivyo. Kafungua, ila mimi hapa nataka kuunganisha wewe jirani yangu. Mimi ndo kwanza mteja wa kwanza. Huwezi jua baraka zenyewe ndo hizi.
Yaani kunikopa unaita baraka. Eti yo jirani, nimekuja hapa nikuunganisha. Umesikia huyo jirani yako amekatika wapi? Labda umesikia naomba msaada wa kuunganishwa. Sikopeshi. Mkopo yupo nyumbani anaosha vyombo. Kaongee naye uje naye.
Jirani jamani, maisha hayaendi hivyo. Undugu sio huo, undugu ni kufaana na sio kufanana.
Hebu niachie ngonjela wewe, ufae na kufanana na nani? Kaaba kabisa, kaaba kiroho papo wewe. Nani? Yani wewe ni mwanga mzuri kabisa. Mtaani hapa wanakujua huna lolote. Mwanao kaja hapa kuijia unga. Kafika hapa eti sasa hivi tena kuja kuijia kunikopa mchele. Unataka upeleke wapi kama sio kwenda kufanyia uchawi? Siuzi chochote.
Jamani jirani, basi naondoka, mchana mwema.
Kwenda.
Shoga yangu, hapa mtaani kwa jambo la kushangaza sana. Yaani jambo linashangaza kabisa. Yombo duka la ghafla kalitolea wapi na hakuna hata kazi alikuwa anaifanya, au ndio ushirikina wenyewe? Yaani shoga yangu, unachokiwaza mimi nawaza hicho hicho. Yaani ilo duka la ghafla Yombo kalitolea wapi na hata kazi alikuwa hafanyi. Hata kama tukisema ndo amekopa, amekopa wapi? Nani anaweza kumkopa Yombo huyo mzee wa mtaa bwatu bwatu, anabwatuka bwatuka muda wote anatokana na watu. Na anaweza kumkopa au ndo kafara zenyewe? Hata kama tukisema ni kafara, kamtoa nani? Familia yake yote kashaitelekeza. Na kawaida ya kafara unamtoa mtu unayempenda. Ili akili ya Yombo anampenda nani? Vina muda basi tutajua.
Sasa hapa niongeze nini ili kushika wateja zaidi? Kwa haraka haraka hapa niongeze pombe. Niwaleweshe mtaa mzima washinde kuhudumia familia zao, wagombane ndo roho yangu kwatu. Hapa niongeze bia na vitu vya ulevi ulevi. Nitakomba wengi.
Ah, bwana Yombo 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 Yombo. Ah, naona mambo sio mabaya sasa hivi ndugu yangu.
Yangekuwa mabaya sangekuumiza macho.
Yaani Yombo, hapa mtaani umetushangaza sana. Utajiri wa ghafla umeutolea wapi? Ah, yaani Yombo bwana. Hivi naomba kitu ndugu yangu. Naomba hata niwe cha wako.
Nyongo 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 nyongo. Sihitaji chawa wala kiloboto. Mbona mtaa huu ni wa mbea sana, unapenda kufuatilia mambo ya watu?
Aha, Yombo, haukuwa hivyo. Mbona umepata tu siku mbili, yaani umepata siku mbili, umeweza kutenga wanao. Basi ngoja nikunge hata pipi usije ukasema, oh, mimi hapa sijui nimekuja kukebei. Hapana.
Hiyo pipi nataka kuniunga uipeleke wapi? We mzee mzima huna hata mtoto wa kusingiziwa. Hizo pipi unataka uzipeleke wapi? Yaani kazi yako ni kutembea na wabibi kama una nyota ya wahenga. Mtoto 2000 umezoea kama lizee la miaka la mwaka 1957.
Bwana Yombo bwana, nataka lazi bwana. Mimi na tunalingana kabisa. Sisi tunalingana kila kitu wewe.
Unalingana na nani? Labda kama tulikuwa tunalingana shida.
Jamani, hapa dukani nitapata maji ya kunywa.
Yaani japo mpaka ya kuoga ukitaka. Bafu kwangu maji yako mafuta free, ukitaka nikusugue pia nakusugua.
Yaani muuza duka mcheshi sana.
Hata usijali, tupo kwa ajili yenu. Hivi wewe ni mgeni hapa, mbona sijai kukuona?
Oh, mimi kweli hapa ni mgeni. Kuna mtu amekuja kumtafuta na picha yake tu ila simjui jina. Ila nahisi anaitwa Rafael. Namtafuta, ni baba yangu yule. Mimi hapa nilikuwa nje na nimerudi huku ili nimtafute.
Rafael yupi? Hebu tuone picha yake. Umesema unayo? Hebu tuoneshe. Sisi hapa ndo watu wa zamani wa mtaani.
Ipo kwenye begi sijatembea nayo. Mimi hapa nilichokifanya, nimemtuma kwanza pacha wako akamtafute baba yenu ili aweze kuwaona, maana mmeshakuwa watu wazima sasa hivi. Naweza nikapotea hapa hata mjui baba yenu ni yupi. Na aliniacha na mimba akaenda mjini. Na mizimu ya nyumbani nasema nyie hamwezi kufanikiwa, sana sana Sofia mpaka aonae na baba yake.
Hiyo picha nimempa ni ya zamani sana, sijui kama atamtambua akimuona huko. Alafu nimesahau kumwambia alikuwa na majina mawili, moja la utani alikuwa anaitwa Kipuli au Yombo. Anaongea sana, nimemkumbuka sana, kila kitu mpaka sura yake. Namjua mimi nikimuona.
Sasa mlembo, nimekuelewa. Natamani sana ni tuongee mengi. Yaani nimekuelewa kwa kweli. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sofia Rafael.
Aise, sijawahi kusikia jina zuri kama hilo. Una mpenzi?
Hapana bana, mi bado nasoma, nasomeshwa na kanisa.
Na mimi pia nitatumia kanisa kukuoa, usijali, njia yetu ni moja. Na kwa nini namtongoza lakini roho ina sita? Mbona sijielewi? Alafu bado nimemtamani bado roho ina sita. Huu ni jini nini?
We muuza duka, hivyo wewe si mtu mzima kabisa. Nimemtuma mwanangu, nimemwandikia unga, umeenda kumpa sabuni ya unga. Kweli, napiga ugali ndani mapovu yamejaa tu, wanangu wamekunywa kazania uji. Wanangu wanaharisha kidogo watoke utumbo. Nimekuja na polisi, hufai kuuza duka wewe hapa. Wapolisi wako hapo nje, toka nje wakatoe maelezo. Utawatibu wanangu.
Nimempimia mtu sabuni ya unga. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.